Ni deputy party leader wetu kwa kuandaa mkutano wa kufana sana ambapo tunasherekea miaka 20 tangu kubuniwa kwa chama cha ODM. Mkutano huu umedhihirisha wazi ya kwamba ODM ni chama kikubwa sana. Leo tunaposherekea miaka 20, shujaa ambaye tunatambua kwa mambo ya ugatuzi ni kinara wetu Raila Amolo Odinga. Kwa sababu ya ushujaa wake ndiposa tunaona mambo ya ugatuzi tunaendelea sawasawa. Na sisi kama wana ODM, jambo ambalo tunataka tufanye hivi sasa ni kuimarisha chama cha ODM. Na nakubaliana na karanja wa walio wachache katika bunge letu la kitaifa ya kwamba chama cha ODM mwaka wa 2027 kitaunda serikali ama tutakuwa in government. We are no longer going to be an opposition party in the Republic of Kenya. Jambo lingine, mimi nataka kuambia wale jamaa ambao wamefaidika kwa chama cha ODM ya kwamba lazima waheshimu kinara wetu Raila Amolo Odinga. Sisi kama wana Kakamega hatutakubali watu kuvuruka chama. Chama cha ODM mkoa wa Magharibi, tukishirikiana na deputy party leader wetu Osotsi na pia viongozi wa chama, sisi tuko tayari na tutahakikisha mwaka wa 2027 kuanzia kwa MCA kwenda kwa mbunge, kwenda kwa women rep, kufika kwa senator hadi kwa governor, wote watachaguliwa kwa chama cha ODM. Nikimalizia kwa sababu ya muda, mimi nashukuru sana wana ODM na pia nashukuru kinara wetu Raila Amolo Odinga vile alitia sahihi ile MOU ya broad base. Kutokana na MOU hile ndiposa tunaona uwiano, ndiposa tunaona amani katika nchi yetu. Na sisi kama wanakakamega